Macho.
I ask you to close our eyes.
Bwana amemulika hivyo siku ya leo.
The Lord has put something today.
Je, wewe umewezwa na nguvu za uongo?
Have you been disabled by the force of lies?
Je, ni wewe umeacha kuiamini kweli?
Are you the one who has forsaken believing in the truth?
Yaweza kuwa hata uliamini hata ukaona ishara kwa Mungu wa mwanzilishi.
Maybe you believed and saw signs in God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi huyu.
God of the founder.
Lakini ukafika mahali ukaacha kuchukia kweli.
But you got to a point and you started hating the truth.
Ukaanza kuchukia kweli.
You started hating the truth.
Ukaanza kukataa kupenda kweli.
You started forsaking the truth.
Ukaacha kuiamini kweli.
You forsook loving the truth.
Ndio leo wadanganywa.
That's why today you are deceived.
Hata mwingine ulidanganywa.
Maybe you are deceived long time ago.
Yesu akawatuma wanafunzi, nendeni ulimwenguni kote mkapoze wagonjwa.
Jesus sent the disciples, you go to the whole world and heal the sick.
Mmepata bure, toeni bure.
You've got freely, give out freely.
Mmepata bure, toeni bure.
You've got it freely, give out freely.
Mmepata bure, toeni bure.
You've got it freely, give out freely.
Injili ya Yesu haiuzwi.
The gospel of Jesus is not sold.
Mmepata bure, toeni bure.
You've got it free, sell out free.
Mmepata bure, toeni bure.
You've got it freely, give out freely.
Yesu hakugharimisha watu kwa uzima wake, alikuja kuokoa bure.
Jesus didn't heal people through cost. He came to save freely.
Gharama yako ni uamini.
Your cost is you to believe.
Gharama yako ni uamini yeye ni mwana wa Mungu.
Your cost is you to believe in the Son of God.
Ukimkiri ya kuwa yeye ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Bwana Mungu alimfufua kutoka wafu, kinasema chuo utaokoka.
When you confess the Lord and believe in your heart God raised him from death, the Bible says thou shalt be saved.
Je, wewe ni umeacha kuiamini kweli?
Are you the one who has forsaken believing in the truth?
Shetani amekudanganya.
The devil lied unto you.
Usife moyo.
Don't despair.
Hiyo dhiki ambayo imesimama, endelea kuamini kweli.
The stuck tribulation, continue believing in the truth.
Kama ni dhambi Bwana atakufunulia, na kama ni neno limesimama pale, ni Mungu anataka ajidhihirishe, tulia hapo hapo, utapona.
If it's in the Lord revealed unto you. If anything is stuck with you, God wants to manifest himself. Settle right there and be healed.
Amani iko ya manyumbani, baraka ziko.
Peace is there at home. Blessings are there.
Je, ni wewe umewezwa?
Are you the one disabled?
Nguvu za uongo zinaingia kanisani, shetani amegeuka, mburuga zimeingia kanisani.
Forces of lies are coming to churches. The devils have come to church.
Wanataja Yesu ni Bwana, wanajua kuomba, wanajua kutabiri, lakini mwisho wanaacha mji wamechukiana, hata watu wanauana na mapanga.
They are mentioning Jesus the Lord. They know praying. They know prophesying. But at the end, they leave their home hating and murdering each other.
Yesu hakuja kuleta chuki, alikuja kuleta amani, na amri yake inasema mpendane.
Jesus didn't bring hatred. He brought peace. And his command says, love one another.
Ukiona mtu anakuja kwako anakutabiria wewe umerogwa, anakupa kutafuta ni nani aliyeniroga, anakutia chuki, anakufanya uwe adui wa Mungu.
When you see one coming unto you, prophesying you are bewitched, he's giving you to seek who bewitched you. He's getting you to hatred and making you an enemy to God.
Huo ni unabii uongo.
That is a false prophecy.
Yesu hakuja kutabiri uchawi, Yesu hakuja kutia chuki.
Jesus didn't come to prophesy witchcraft. Jesus didn't come to prophesy hatred.
Amri yake anaita mpya, anasema mpendane.
His new commandment says, he says, love one another.
Mtu yoyote anakwambia ulirogwa, maana yake anakupa kutafuta mchawi yuko wapi, anakutia chuki kinyume na amri ya Mungu.
Anyone telling you are bewitched, he's giving you to seek for the witchcraft. He's getting you hated contrary to God.
Utapewa kuamini hayo, maana umekataa kweli.
You'll be given to believe in that because you rejected the truth.
Mchana wa leo mwambie Bwana nisamehe mimi.
This afternoon, tell the Lord, forgive me.
Yaweza kuwa hata uliona ishara kubwa, lakini ukaacha kuamini kweli, ukachukizwa na hii kweli.
Maybe you saw a great sign, but you forsook believing in the truth. You are offended by the truth here.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord, forgive me.
Baba, nakushukuru Mungu wao mwanzilishi, katika jina la Yesu. Ninaamini ndugu hawa walio hapa, walio nje, ulidhihirika kwao kwa ishara nyingi na miujiza mingi umewafanyia wao, au wameona kwa ndugu zao ukifanya, lakini shetani akawanyima kuiamini kweli, akawanyang'anya roho ya kuiamini kweli. Na wewe Yesu niamini. Samehe kila anayekujia mchana wa leo Bwana, aliye hapa, aliye nje, kote duniani. Bwana, samehe kila ambaye amepewa kuichukia kweli, amejazwa roho ya udhalimu kuendelea na dhambi, zinaa, chuki, uadui, wizi, uongo. Samehe ukaponye roho hiyo ya uasi ambayo leo inadanganywa na roho ya unabii. Maana nguvu zimeingia kudanganya waliokosa kuamini kweli. Ukamjalie kila aliye hapa, aliye nje kuiamini kweli. Bwana Yesu, wewe ndiwe kweli na uzima, wewe ndiwe kweli na uzima, wewe ndiwe njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu, umjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, kuiamini kweli, tajiri kwa masikini, kuiamini kweli. Kweli ya njia ya baraka ni kukutolea wewe. Kila aliyechukia mjalie kuiamini kweli Bwana. Sante Bwana kutenda. Samehe kila anayekujia mchana wa leo, popote pale alipo, anapokudai msamaha, msamehe Bwana. Ukamjalie kuiamini kweli, umjalie roho iaminiyo kweli, umsamehe kule kuchukizwa na kweli, ukamjalie kila mmoja kuiamini kweli. Ile nguvu ya uongo Bwana ukaiondoe, aliyoiamini moyoni mwake. Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to God.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord, forgive me.
Yaweza kuwa hata uliona ishara, inaweza kuwa hata uliona ishara, lakini ukafika mahali ukadanganya.
Maybe you saw a sign. It's possible you saw a sign, but you got to a point and lied.
Mwambie Bwana niregeshe roho ya kuamini kweli.
Tell the Lord, restore a spirit of believing in me.
Hata leo nadanganywa, maana nimeacha kuamini.
Even today I'm
Yesu amekuja, yeye ndiye kweli. Baba, asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina. Samehe Bwana watu wako hawa, samehe Bwana watu wako, baada ya kuamini vyema kuiamini kweli, leo wamekuchukizwa na kweli. Ndio maana nguvu za uongo na manabii wa uongo imeingia kanisani, wanadanganyika. Kweli yako ni ushuhuda, kweli ya baraka ni kupenda kumtolea Mungu. Wasamehe Bwana watu wako walio hapa, walio nje, kila kuchukizwa kulipoingia ndani yao, uwajalie kuipenda kweli. Wewe Yesu ndiye njia na kweli na uzima, kwa kuamini wewe Bwana Yesu, kwa kuamini wewe Bwana Yesu, kwa kuamini wewe Bwana Yesu. Samehe kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kila mahali amenaswa na nguvu za uongo. Samehe ukaponye watu wako. Dhiki na shida ya mwanadamu ni dhambi, si kurogwa wala kuonewa na Bwana. Ukawajalie watu wako Bwana kuiamini kweli. Asante Bwana, nakushukuru mchungaji. Asante Baba, nakushukuru mchungaji mwema. Asante Baba, nakushukuru mchungaji mwema. Na asante Baba, nakushukuru mchungaji mwema. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Samehe kila anayekujia Bwana, ambaye ananyang'anywa roho ya kuamini kweli, anachukizwa na kweli, ndio maana anadanganywa. Nguvu ya uongo imemweza. Shetani ameleta nguvu ya uongo ndani ya kanisa. Samehe kila aliyenaswa, ukamjalie kila mmoja kuipenda kweli. Kweli yako inaokoa, kweli yako Baba inaokoa, kweli yako Bwana inaokoa, kweli yako Bwana Yesu inaokoa, kweli yako Baba inaokoa. Ni asante Bwana Yesu, ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Kila nguvu ya uongo ambayo imenasa mteule mpaka leo hajielewi, hajui afanyalo, hajui atendalo. Samehe, umrudie kila mmoja, umjalie roho iaminiyo kweli, umjalie watu wako kuamini kweli Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji. Ni asante Bwana, nakushukuru kusamehe watu wako kuchukizwa na kweli, kuwajalia kuipenda kweli. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, asante kusamehe na kuponya kila mmoja. Kila kuchukizwa na kweli kulikoingia, ukamjalie kila mmoja kuamini kweli, roho iaminiyo kweli, roho iaminiyo kweli. Yesu, wewe ndiwe kweli, hukuja kuhukumu ulimwengu, ulikuja ulimwengu uokolewe. Aaminiye anaokolewa, asiaminiye yuko hukumu, mwisho anadanganywa. Asante kuponya, kuokoa kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Asante kusamehe na kuponya watu wako. Hivyo tumefunga macho.
that we've closed our eyes.
Nimekwambia usiogope, hata kama kuna dhiki imesimama.
I've told you, don't fear. Even if you have a problem, start today.
Mara nyingine ni Mungu anataka ajitukuze maishani mwako, anakupima, je, utaendelea kumtumaini yeye?
At times, God wants to glorify himself in your life. He's checking whether will you continue to hope in him.
Lakini ukiacha kuamini,
But when you forsake to believe
utafute bao nje, si kwa Yesu.
and seek for another way out, not in Jesus,
Kuna nguvu za uongo zimeingia kanisani, wanajiita waombezi,
their forces of lies. They've come to church. They call themselves intercessors.
mwisho wanatabiri kuna mchawi, wanakwambia umetiwa majini, umetiwa chupa, umetiwa simba,
Later on, they prophesy there's a witch here. They tell you you have dark forces in you. You have a glass in you.
You have a lion in you.
Umetiwa jogoo linakuuma tumboni, lengo utafute ni nani aliyemtia jogoo.
You have a cock in you. It's poking your stomach. For you to seek around. Who put a cock in you?
Mwisho watakwambia ni babu yako, ni mumeo, ni mama vyaa.
Later on they'll tell you it's your grandfather, it's your husband, maybe your mother-in-law.
Amekuingiza chuki, na chuki ni uwaji, amekufarakanisha na Mungu.
And they get you to hatred. Hatred is murder. They've separated you from God.
Mungu anasema tupendane, ndio utaona bado, kwa sababu amekutenganisha na Mungu,
God says we love one another. That's why you will see, because they've separated you from God,
hasira ya Mungu inawaka juu yako, maana umechukia jirani, ndio ugonjwa utazidi.
the wrath of God will burn on you because you've hated your neighbor. Now the sicknesses will mount.
Amini kweli, na ikiwa umekubali, weka mikono pamoja, kila haja ya moyo Bwana atakuponya, atakutimizia, atafanikisha njia zako.
Believe in the truth. And if you have accepted, put your hands together. Every heart desire, the Lord will heal you. He'll fulfill for you. He'll prosper your ways.
Baba, ninakushukuru Mungu wao mwanzilishi. Unaona ndugu hao walio hapa, walio nje, wamekubali, wameacha kuamini kweli. Ndio maana shetani anawadanganya, maana walifika mahali wakachukizana kweli, wakaacha kuamini kweli, na wametubu mbele zako Baba. Wasamehe ukawaponye, waponye Baba kila hofu ambayo imeingizwa moyoni mwake. Angalia dada yule, kila atembeapo, sauti anayoisikia si yako wewe Yesu, inayosema hakuna lisilowezekana kwako, ni ya mwaguzi, ni ya mganga. Samehe kila mmoja Baba, samehe kila mmoja. Mtabiri yule ndio sauti yake anayo, na ugonjwa ule ni walana. Samehe ukaponya watu wako Bwana. Njia nyingi ziko za kupona duniani, kwa njia ya mizizi, kwa njia ya utaalamu, lakini heri achaguaye njia ya Bwana Yesu. Kote huko huzuiliwi kwenda, lakini wewe ambaye umechagua njia ya Yesu kwa dhiki ulionayo, kwa imani yako pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe ambaye kwa dhiki ile ulionayo umejaribu kila njia chini ya jua ya kuponya, hata watu huziendea njia hizo wakapona, na umefahamu ni kwa sababu umeichukia kweli na umekubali kumwamini Bwana Yesu. Wewe pepo wa dhiki ile, katika tumbo lile, katika mifupa ile, ninakuamuru na maradhi yale yakaswende, haijalishi unaitwa jina gani, kwa jina la Yesu tii na utoke. Watu wa Mungu wawe huru, wafurahie uzima ambao Bwana Yesu aliwaitia. Furaha ya wokovu iwe juu ya vichwa vyao. Shetani, mwizi, mnyang'anyi, mharibifu, umewapa leo kuamini nguvu za uongo baada ya kuanza vyema. Angalia, wamekataa. Kwa jina la Yesu, tii na utoke, kichwa mpaka miguu, kila udhaifu na kila ugonjwa. Kwa wewe dada na ndugu uliye hapa, uliye nje, ambaye umechagua njia ni Bwana Yesu kwa dhiki ile, maana umejaribu kila njia na hujaona uzima. Kwa imani yako, kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Kila haja ya moyo ni mtaji, ni kazi, ni amani wa nyumbani. Umechagua njia ya Yesu ni kutii mume, ni kupenda mke. Kwa imani yako pokea uwezo wa utiifu, wa pendo kwa nyumbani mwako, maana ni kipawa cha Mungu. Hakuna awezaye kujiumbia mwenyewe kipawa hicho. Kichwa mpaka miguu, shetani ambaye ametia udhaifu pale ndani, haijalishi ni jina gani, kwa jina la Yesu tii na utoke na kila udhaifu kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wawe wazima, furaha yao iwe timilifu kwa Mungu. Sante Mungu wao mwanzilishi. Vijana wapate kazi Baba, wandugu wapate kazi, walishe familia zao, biashara zao ziinuke, atakaye mtaji apate, maana wamependa kukutumikia wewe Bwana na kuinua kazi yako. Kule kuchukizwa kumewaondokea. Fanikisha biashara zao. Wasio na biashara, wana njaa ya biashara, wape mitaji, maana umewasamehe kuchukizwa, umewapa kuipenda kweli. Sante Mungu amwanzi kutimiza, sante kutenda. Tumwambie Bwana asante.
Let us tell the Lord thank you.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, kusamehe watu wako, Kuwapa kuipenda kweli, kuwaponya kuchukizwa na kweli. Sante kuwaponya, kuwaokoa, Mungu wa mwanzilishi, kwa jina la Yesu. Wamechagua njia ya uzima wao ni wewe Bwana Yesu. Sante Bwana kuwaponya. Sante Bwana kwa uzima, kwa amani. Fanikisha biashara zao, asante Bwana. Vijana wawe wa biashara wakubwa, maana wamechagua njia ni kuheshimu wazazi, njia ni kutii wazazi. Hiyo ndiyo kweli. Sante Baba kutenda, kutimiza, kuregesha wana kwa wazazi badala ya uasi, zinaa. Ufanikishe kazi zao na biashara zao. Na kushukuru Mungu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hakuna atakayepotea.
No one will perish.
Hakuna.
No one will perish.
Tuliitwa kujaa baraka na amani na uzima.
We were called to be full of blessings, peace, and there are so many ways under the sun.
Ziko njia nyingi chini ya jua, lakini yule ambaye amechagua njia ya Bwana Yesu
But one who has chosen the way of Jesus,
ndio apendezwayo nayo.
that's what you are pleased with.
Haleluya.
Hallelujah.
Ziko njia nyingi, kwa mizizi waweza pona na hatuzuii mtu, lakini wewe uliyechagua wewe, hata mimi sijazuiliwa.
There are so many ways. You can be healed through the herbs, and we don't stop anybody. But for you has chosen. I have not been hindered to.
Nilichagua tangu mwaka wa 76 mpaka leo.
I chose from 1976 even today.
Uzima wangu ni kwa jina la Yesu.
My wellness in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tangu mwaka wa 76 mpaka leo, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
From 1976 even today, by the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanijalia kuipenda kweli.
God enabled me to love the truth.
Dhiki ikija, kama ni dhambi, Bwana ananipa kusema ile kweli.
When problems come, if it means sin, the Lord gives me to say the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kuwezeshwa na Mungu, si nguvu za mtu.
Not myself, but being enabled by God himself.
Alafu wasema hakuna Mungu, lakini hatuzuiliwi.
Then you say, God is not there. But we are not stopped again.
Hata nikataka kwenda kwa mizizi leo naenda, nani azuiaje?
If I want to go to the roots, I can go to the roots.
Na tuna uhuru wa kuabudu, lakini mimi nichagua Mungu wa.
We have the freedom to worship. But I chose God as the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.